Siwezi sema kama hakuna kitu kinakosekana juu nikizani kama uko kocha unashinda goli moja, unaweza kupata hata taki hata miaka 40, 42, lakini tunapaswa kuongezea confidence wakati tunafunga, tusioni kama tunapaswa kujilinda pata hizo pointi tatu, lakini hiyo pointi tatu na hiyo goli moja inatupatia wakati wa kutumika bila pressure. Hivi tunaweza tukatumika tukasema twende tukabuild from hapa from hapa. Na kitu cha mwisho ni kweli tunafunga goli moja, lakini mimi naamini kama tunapata chances za kufunga mingi kuliko mbele.
Swali la pili.
Mwalimu, leo ulifanya mabadiliko kidogo kwenye eneo lako la ushambuliaji. Tulimuona Ditram kama namba 9, lakini pembeni ukampeleka Yacouba. Binafsi yangu Yacouba amecheza vizuri katika eneo hilo, na sijajua wewe kwa mawazo yako ulionaje kiwango cha Yacouba Songne akiwa pembeni, ambapo mara kwa mara umekuwa humtumii na eneo lako la namba 9 kwa maana Ditram Nchimbi.
Ni kweli Yacouba ameonyesha kiwango kizuri. Wakati amekuja kwenye timu alikuwa anafanya miezi inafika 5 hajacheza kabumbu yoyote juu ya COVID situation penye alitokea, lakini ametumika vizuri kwa mazoezi. Fitness ya kwake hivi ni nzuri, technique ya kwake, movement za kwake ni nzuri, na ni mchezaji mwenye na mimi niko kocha natafuta kila mchezaji mwenye atanituma na napata pointi tatu. Kwa Ditram naweza sema kama ilikuwa choice katikati ya yeye na Sarpong, lakini leo tulikuwa tunataka dakika za mwanzo tutumie uzito wa central defense ya Azam, tutie mtu mwenye ana speed, mtu mwenye anaomba kabumbu kwenye space, afu tuangalie kama wengine wanaweza kuja nyuma kusaidia wala kumalizia kazi.